Maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali. Karibu afande.
Mimi IGP Camillus Mongoso Wambura kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, na kuvalisha na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri wa Tanzania na Zanzibar.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutunuku nishani hizi ambazo leo pia kwa niaba yake nimewavisha maafisa wakaguzi na askari wa kanda hii ya Mashariki ambayo inakusanya mikoa ya Dar es Salaam, kanda maalum kwa maana mikoa mitatu Kinondoni, Ilala na Temeke, mkoa wa Pwani na ule mkoa wa Rufiji, mkoa wa kipolisi. Kwa ujumla nishani hizi kwa Tanzania nzima, Mheshimiwa Rais alitunuku maafisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi 5,006 na wapo ambao wameshavishwa pale Dodoma, na leo ilikuwa ni zoezi la kuvisha nishani kwenye kanda hii ya Mashariki. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa kwa kuweza kutambua na kutunuku nishani hizi kwa maafisa hawa ambao wamevishwa leo. Jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao mmevishwa nishani hizi leo kwa niaba ya wenzenu, idadi ambayo ilikwisha kutajwa na mkurugenzi wa sherehe hizi. Hongereni sana, na hii ni ishara nzuri kwetu sisi jeshi la polisi kwa kuweza kutambuliwa kwa idadi kubwa hii ya maafisa askari na wakaguzi na kuweza kuvishwa nishani katika idadi kubwa hivyo. Kazi yangu leo ilikuwa ni kumwakilisha Mheshimiwa Rais kuwavisha nishani, lakini pia ningependa kuongea machache. Kwanza, kwa kutambuliwa huku, lakini pia kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha jeshi hili na kuliweka katika muonekano ulio mzuri wa kisasa. Kule Dodoma niliwaambia wale niliwavisha nishani, lakini pia nikasema na nyinyi niwaambie kwamba hili ni deni kwa serikali, lakini pia kwa wananchi, kwa jinsi ambavyo serikali imeamua kuboresha jeshi, ni kwamba tufike mahali tuache visingizio. Sasa tuhakikishe kwamba deni hili linalipwa kwa kufanya kazi, na ni kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa nidhamu ya hali ya juu, uaminifu na uadilifu. Tuendelee kufanya kazi kwa kuzingatia tunu zetu ambazo ni hizi nimezitaja: nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Na dhamira yetu iwe ni kuwa na jeshi la polisi bora na la kisasa Na la mfano wa kuigwa lililojikita kutoa huduma sahihi na stahili kwa wananchi na kwa taifa kwa ujumla, nikimaanisha kwamba tujiweke katika hali ya kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja, huduma ambazo zitapunguza malalamiko ambayo yamekuwa yakiendelea kwa kipindi fulani kwa sababu ya ukosefu wa huduma hiyo. Lakini pia niendelee kuwasisitiza kwamba tuendelee kutenda kama wenye mali. Chochote unachokifanya kwa mtu mwingine, chukulia kwamba hiki ni kama kimekutokea wewe. Tuendelee kutenda kama wenye mali. Baada ya kusema hayo, kazi yangu leo ilikuwa ni hiyo ya kuwavisha nishani kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, zoezi ambalo nimelifanya na limekamilika.
Tunawapongeza kwa kutunukiwa tuzo na nishani, mmeaminiwa, kazi iendelee.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.